Oi, mambo vipi ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Shineda himself na leo niko na Ibraah kutokea Konde Music Worldwide na bodyguard wake kule nyuma usimsahau. Ndio mtu pekee ambaye anachukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story. Bana, inakuaje?
Fresh kabisa bro.
Kama kaa.
Yeah, safi kabisa.
Kutoka mwingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Una majambo mawili hayakuhusu na ile ambayo umemshirikisha Roberto. Leo unakuja kuachia ipi?
Tangu nimeachia video yangu ya mapenzi sijawahi kuitambulisha pia. Nadhani ni wakati wake. Yes.
Hapo umetupiga back to back sana Ibraah. Sisi tunategemea tupe moja tupumzike kidogo. Maana shughuli yenu pia sio ndogo. Kwa nini?
Mimi naamini kuwa na vitu vingi sana vya kuwajuza Watanzania wavione, yani undani wangu ukoje. So muda wa kupumzika mimi sina. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye anarekodi. Hapa sasa hivi na ruhusu niachie album kwa sababu nyimbo ziko nyingi. So hata hizo tu naona ni yeah.
Labda kuzipa nafasi ngoma zenu, mnaonaje? Kwanza msizipe nafasi. Wewe tuna jambo lako. Harmonize ana jambo lake. Anjella dada yenu naye ana jambo lake. Suni nani Kili na Chidi nao wana jambo lao.
Sisi wote ni wasanii na kila mtu anahitaji kufanya movement zake, yani kwamba mimi ni msanii nahitaji kufanya hichi na hichi. So mimi sijaona tatizo kama kila mtu anataka kufanya movement zake. Yes, lakini wote ni Konde Gang, wote ni familia, tuko pamoja.
Umeonaje game like?
Game ni game baba. Hey.
Nothing business, nothing serious na nini?
And game ni game mzee. Unapojua kabisa kwa inabidi uwe serious na kitu changu, sina kitu kingine. Kwa hiyo mimi naamini muziki ndo yangu na niko busy na muziki kuliko kitu kingine chochote. Yeah.
Umegusia mpango wa album, tupe kidogo exclusive kuhusiana hilo. Mpaka sasa mipango imefikia wapi na matarajio yako nini kuhusiana na albamu yako?
Ni management. Yani management. Kwa leo nikirudi management ikisema okay, okay. Yeah. Ikisema bana bado tulia nitatulia. Ila ikisema fresh fresh. Sababu nyimbo ziko nyingi na mimi sitengenezi muziki ili nisikilize tu mimi mwenyewe, natengeneza muziki kwa ajili ya mashabiki zangu. Yeye anafanya muziki tofauti tofauti. Watu hawajamsikia Ibraah kabadilika. Ngoma ziko nyingi ndani. Mimi natamani watu wasikie, wajue kwamba Ibraah sio mtu wa kulia tu, Ibraah anafanya hivi, Ibraah anafanya hichi, hivyo.
Twaje?
Nini album? Album bado haijapatiwa jina. Wakisharuhusu management basi nitatafuta.
Ina ngoma ngapi?
Ina ngoma nyingi sana.
Hey, collabo.
Collab ni nyingi zaidi.
Yaani Ibraah hapa katikati kumetokea mambo mengi, makiki makiki mengi, skendo skendo nyingi, maneno maneno mengi. Emna tusikie kutoka kwako. Unazungumziaje yote yaliyotokea?
Mimi naweza nikasema mimi sio mtu ambaye anapenda kiki, lakini kwa upande wangu watu wengine wamechukulia labda mimi na follow kiki. Mimi sio mtu ambaye anapenda kiki na sio mtu ambaye anapenda sijui nikiona sijui watu wanasema sijui ingi trend. Mimi nimeingia trend lakini hata kuposti sijaposti, sijui niko trend, sijui niko nini. Naona ni kawaida kwa sababu mimi tangu natoka nimekutana na hivyo vitu, sijaingiaga trend, sijaifanya nini, lakini nilikuwa naona kwangu ni kawaida kwa sababu muziki wangu ndo unaishi. Muziki ndo kila kitu, sio leo umeingia trend una diss tofauti, unaongea vitu tofauti tofauti, sio inakuwa sio vizuri. Na kwa upande wangu naweza nikasema siwezi nika follow kiki, sababu naamini kilichonifikisha hapa sio kiki, ni mashabiki zangu wamependa kazi yangu mpaka kufika hapa. Mimi nilifanya vile vitu kwa sababu kwa kuona kwamba kwa upande mwingine haiko sawa. Yes. Yeah.
Hapo hapo kwenye trending, unaamini msanii mzuri au mkali yule anayefika trending au views wake wengi au ambaye anaandika ngoma nzuri ambayo itaishi, au unampima vipi msanii wako mkali na mzuri zaidi?
Msanii mkali ni msanii ambaye ameandika mashairi mazuri. Msanii mkali ni yule ambaye anaandika kitu kinamtachi mtu, mtu akisikiliza anajua kabisa yes, huyu kaimba, huyu kafanya hichi, yeah. Ndo msanii mkali. Yeah.
Watu ambao wana tofauti na bosi wako Harmonize, unahisi wanaweza kukaribia kibiashara kwenye upande wako wa muziki?
Hiyo ipogo tu kwa sababu kwenye biashara kuna fitina, kuna figisu, kuna kila kitu. Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hivyo vitu vipogo. Na mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu aninyoshe njia yangu kwa sababu sihitaji kuwa na maadui, na hata nikiwa na uadui na mtu mimi hainisaidii chochote. Yes.
Watu wamejiuliza ugomvi ulikuwa Rayvanny na Harmonize, Ibraah ameingilia na ametoa bonge moja la diss track. Kwani Ibraah mwenyewe naye anasemaje kuhusiana na hili?
Wimbo ulikuwa wa Harmonize kamwimbia Kajala, Rayvanny kamwimbia Harmonize. Vipi mbona Rayvanny kamwimbia Harmonize? Kwa ndo mtu inabidi ujiulize huko afu ndo uje huku uulize vizuri. Yeah.
Why lakini ulifanya vile?
Nilifanya kwa sababu mimi ni mdogo wake na nimeona ni attacks ambazo hazina maana. Watu mara leo wanamposti huku, mara leo kafanya hivi. It means kwamba wanahitaji kuharibu kitu ambacho anacho, wanahitaji ina maana Unajua unapomzungumzia Harmonize unamzungumzia Ibraah. Kwa sababu usingemjua, yaani ukimzungumzia Harmonize unazungumzia Konde Gang, yeah, na Ibraah. So kwa upande wangu mimi niliona haiko sawa. Sababu huwezi kumzungumzia Harmonize vibaya, ina maana Harmonize likimtokea la kumtokea ni sawa nazurika na mimi pia, kwa sababu lebo ni moja, ni kama msanii mwenzangu, lakini pia ni kama kaka yangu ambaye ananifunza vitu vingi katika muziki na maisha ya kawaida. Yeah.
Before that ulikuwa tofauti na Rayvanny labda?
Hapana, hata sasa hivi sina utofauti naye. Mimi nilichofanya ni kama kumkumbusha tu kaka yangu kwamba usiangalie kwa wenzio, kwako bado hakujakaa sawa. Yeah.
Just the game.
Yeah, ni kama kumkumbusha tu. Mimi sina bifu na mtu bro. Sasa mimi bifu itanisaidia nini? Yeah.
Nimeona comment pia baadhi ya mashabiki wa timu fulani wanakuattack sana, wanakushambulia sana Ibraah, sana bado mdogo kwenye game, hata rekodi ya mtu fulani hujafikia, unaanza tena kuponda watu. Unaizungumziaje na hili?
Sasa kwani utoto ni nini? Yaani mtoto hatakiwi kuongea ukweli? Mimi nikuulize wewe, mtoto hatakiwi kuongea ukweli? Tuweke utoto pembeni tuangalie ukweli ulipo. So mimi sioni kama kuna utoto. Utoto kwani utoto ni nini? Mtoto sio binadamu? Tumeona lazima tuongee kitu ambacho kipo. Yeah.
Ilikuumiza kwa kiasi gani kuona bosi wako anashambulia kwa kiasi kile?
Umiza kwa kiasi kilichoniumiza. Yeah, yes.
Umejifunza nini kati ya yale?
Nimejifunza kwamba dunia ina upande wa kwanza na wa pili. Yeah, kwamba iko kulia na kushoto. Yes.
Wale wamekosana, itatokea sasa maybe wamepatana, yameisha kwa upande wako, na wao wanataka wamalize kati yako na labda na Rayvanny. Yuko tayari labda kumaliza hili swala, muombane msamaha, maisha yaendelee?
Sasa tumalize nini? Mimi na Rayvanny hatuna ugomvi. Mimi na Rayvanny hatuna ugomvi, sasa tumaliza nini?
Labda tu kuombana msamaha, bwana mimi bana nilikupush tu.
Sasa msamaha wa nini tena? Sasa msamaha.
Umemdisi, umemchana, wewe umemchana.
Mimi sijamdisi, nimemkumbusha kaka yangu. Hata Mwenyezi Mungu siku ya dini yetu ya Kiislamu anasema kumbushaneni. Kwa nimemkumbusha kwamba usiongelee huku huku kwako kuko hivi. Mimi nimemkumbusha, sijamdisi.
Ungemtumia hata message.
Sijamdisi, namba yake sina, nitamtumia message wapi sasa kaka?
DM. Ibraah ndani ya penzi zito na Nana. Alikana sana, mimi rafiki yangu mtongo karibu, kumbe mpenzi wake bana.
Hapo sasa unakosea, unanikosea mimi na unakosea na wananchi na mashabiki zangu pia. Kwa sababu mashabiki zangu wanaelewa kwamba Nana sio mtu wangu, na mimi mwenyewe najua kuwa Nana sio mtu wangu. Nana ana mahusiano yake na ana mtoto wake. So ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Yeah.
Nana na mahusiano yake, ana mtoto wake, lakini ana tattoo ya Ibraah.
Yes, ana tattoo ya Ibraah. Kwani tattoo ni nini? Tattoo ni nini? Tattoo ni mtu kachora, kaamua kwamba anachora. Of course hata nilivyoiona nilimuuliza kwani imekuwaje? Kwa sababu ni mwanangu. Akanambia bwana mimi nimechora tattoo kwa sababu nimependa kuchora tattoo. Nikamwambia okay, kama umependa kweli umelizika ni sawa. Na akanambia ni sawa, ni fresh. Kwani tattoo hii mimi na tatizo gani jamani?
Wewe uliwaza
Mbona watu wapo, watu wengi wamenichora tattoo, hamwasemi, mnamsema Nana tu. Kwani Nana ndo kwanza kuchora tattoo yangu mimi? Hamna, Nana ni rafiki yangu tu kama rafiki wengine.
unafikiri una muda gani sasa hivi?
Ni muda mrefu kidogo. Yes, ni kama wastani kama miezi 6 sidhani, nadhani kama miezi 6 hivi. Yeah.
Haya mambo bwana Ibraah yanaanzaga hivi, mnakana kana, mwisho siku kibendi kinatoka baba nani Ibraah, alafu sasa hivi unakana kama hivi.
Na haiwezi kuwa hivyo bro. Haiwezi kuwa hivyo na haiwezi kutokea. Yeah.
Wewe unaweza kumchora tattoo?
Inategemea, ni kama nitarizia kuchora tattoo nitachora. Kwa sababu mtu mpaka unaenda kuchora tattoo ina maana it means kwamba umeona kuna kitu, yani kuna kitu umekiona labda kina umuhimu sana. Yes. Kwa hiyo mimi nitakapojisikia kwenda kuchora tattoo naweza tu nikachora, kwani si rafiki yangu? Ni upendo tu naweza nikachora.
Wewe uliwaza nini alivyochora tattoo hapa ya Ibraah shingoni?
Ndio maana nilimuuliza umechora tattoo? Akaniambia yes nimechora. Ni yenyewe? Akaniambia yes, ni yenyewe. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nimependa tu kuchora tattoo. Yeah. Nikamwambia okay. Kwa nini usichore tattoo ya jina lingine ukaamua kuchora Ibraah? Akaniambia napenda kuchora jina la Ibraah kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye una umuhimu kwa upande wangu. Nikamwambia okay. Yes.
Na Nana mwenyewe anasemaje?
Nana ndio hivyo amechora tattoo, hajasema chochote.
Umetufanya Tanzania, umetufunga kwenye box, umetufunga, umelitupa kwenye maji.
Hamna, mimi sijafunga kwenye box. Mimi ni mtu ambaye napenda kuongea ukweli. Sasa hata nikiongea uongo kama mtu kweli niko kwenye, kwani kuwa na mahusiano ni dhambi brother? Ni kitu cha kusema tu ukweli, lakini siko na mahusiano naye, sasa nitadanganya? Sio vizuri kudanganya.
La mwisho ile, ilikuharibia kwenye mahusiano yako au yeye ilimharibia kwenye mahusiano yako baada ya kuchora tattoo?
Mimi binafsi sina mahusiano. Yaani niko hivi unavyoniona ndo niko hivi. Yes, sina mahusiano. Niko wanasemaje wazungu wanasema I'm single boy.
Cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako na kwa ajili ya Ibraah kwa mwaka 2021.
Cha mwisho cha kumalizia, kwa sababu tunaingia kwenye kipindi na muda uko tayari, namuona meneja kanifuata. Muendelee kusupport mashabiki zangu kwa sababu bila nyinyi hakuna muziki wa Ibraah, bila nyinyi hakuna Ibraah. Nawapenda sana, one love.